Ama kweli dunia sasa imepotea. Nini kilichomkuta
Official Boy?
Boy? Hemu sikiliza au angalia hiyo historia yake ambayo ni mambo mengi sana ambayo yaliyomsibu kwenye uhusiano wake wa kimapenzi.
Sikiliza angalia video yake ni mambo sana yaliyomsibu kwenye uhusiano wake wa kimapenzi.
Official Love Boy
Official Boy.
Da inauma.
Napenda sana kwanza kuwatakia siku njema kama ya leo. Kupenda kunisikiliza, mimi nataka niongee leo kwa ajili yenu na kwa ajili ya jamii pia. Kitu ambacho nataka niongee leo ni kuhusu masuala mazima ya upendo au masuala mazima ya kupendana kuhusu sisi wanaume na wanawake pia. Unajua wanawake au wanaume tumeumbiwa changamoto nyingi katika dunia, hususan katika masuala mazima ya kupendana. Unaweza ukampenda mtu ukajitoa ukatoa moyo wake wote kwake kwa kumthamini, kwa kujua ni mwenzangu kabisa, lakini sasa mwisho wa siku unaweza kuja kuambulia ni dharau, kebei, kujishusha, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa kuthamini watu au kujithamini sisi wenyewe, lakini kuna sometime tunashindwa kujithamini sisi wenyewe kwa sababu ya mtu fulani ili afurahi. Hii imeumbwa kwa ajili tu. Kuna siku moja ilishai kutokea kwangu pia, ndio maana nasema hii kitu ambacho mwenyewe kishai kunitokea pia, na kuna watu wengi pia tayari mambo yashatokea kuhusu masuala ya mapenzi, changamoto. Kuna siku moja nishai kuwa na mpenzi mimi ambaye kwa sasa tushaachana, tumeshasalitiana kutokana na tabia fulani fulani. Huyo binti nilitokea kumpenda sana katika maisha yangu, nilitokea kumthamini sana, kuona kwa kila kitu changu, ambapo kila mtu yote alikuwa ananiambia kwamba haifai, mimi kwangu nilikuwa naona inafaa, nikaona kama ananiharibia vile. Siku moja huyo binti nilishai kumfuata kwao na kumleta nyumbani kwangu kwa maneno yafuatayo niliyomwambia kwamba nampenda sana na sihitaji nimpoteze. Lakini binti na yeye mwenyewe kama kuniridhisha na mimi aliniambia na mimi sitaki nikupoteze. Nilifurahi sana kwa kusikia maneno kama hayo, nilipozingatia mtoto kama yule mzuri ambaye aliweza kuniambia mimi maneno mazuri kama hayo. Nilifurahi sana kiukweli. Nikamwambia basi sawa, kama inawezekana hivyo hamna shida, basi naomba tuelekee nyumbani wote. Binti bila kukataa wala, tukaondoka wote tukaelekea nyumbani. Sikujua ndani ya moyo wake anawaza nini. Tulipofika nyumbani nikamwambia kwamba sio mbaya, ni kwanza nikupeleke kwa wazazi wangu kwanza, baba na mama wakuone, kwa sababu nishawaelekeza kuhusu jinsi yako jinsi ilivyo, ni mwanamke mzuri ambaye unaovutia kwa jamii. Nikahitaji zaidi nikupeleke kwa wazazi wangu ili wakuone. Lakini kiukweli ilikuwa siku mbaya kwangu ambayo mwenyewe sikujua, kwa sababu binadamu tumeumbwa na tabia fulani ya kukaa na kitu rohoni na moyo wa mtu ni kichaka. Sikuwahi kufahamu hilo. Huo muda ambao namlazimisha kwamba twende kwa mama akamuone, hakukataa, akasema okay, tunaweza tukaenda tukamwone mama, si moyo wako unavyotaka. Nikasema ni sawa hivyo. Tulitoka hapo na tuelekea nyumbani kwa mama. Tulipofika pale, bahati mbaya au nzuri, mama tukumkuta. Nikamwambia basi kwa sababu mama hatujamkuta hapa, basi naomba tumsubirie dakika basi chache tu, mama anaweza akarudi. Kiukweli tulisubiria kidogo kwa muda, lakini mama kutokea. Sasa basi sawa, tunaweza tukaondoka. Kumbe kile kipindi ambacho mimi naongea naye pale, yeye alikuwa na chati na mtu wake, mimi nilikuwa bado sijafahamu. Baada ya muda nikabidi nitoke naye nielekee sehemu za starehe, twende tukafurahi kidogo na mpenzi wangu, tukaenjoy kidogo maisha yetu. Kwa kwanza furaha yeye kunikubalia ombi langu ambayo kila siku nilikuwa namwambia kwamba nampenda, amekubali. Hakukataa, ikabidi tuondoke pale tuelekee sehemu ambayo ya starehe kidogo tukapumzike. Tukaenda tukapumzika. Baada ya muda ilipofika jioni, tukarudi nyumbani. Nilimbeba yeye kwenye pikipiki ambalo nilokodi kwa rafiki yangu, nikambeba tukaelekea nyumbani. Kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana, nikamwambia kwamba saa hizi huwezi kuenda nyumbani, inabidi tu ulale hapa hapa kwangu, kesho asubuhi niende nikuaishe nyumbani. Akasema sawa, hakukataa wala. Sasa basi hamna shida, ikabidi nimwambie basi wewe naomba hapo utulie upumzike hapo mara moja ili mimi nipate kurudisha pikipiki ya rafiki yangu, kwa sababu hii ni pikipiki ya biashara, asubuhi anaweza kadamka kwenda katika mizunguko yake. Hakukataa, akasema sawa, unaweza kaenda. Mimi nikaondoka hapo, nikamwacha nyumbani na mimi nikaelekea kurudisha pikipiki ya watu. Kipindi niko njiani nikapigiwa simu na majirani tu kwamba Bwana, uko wapi? Nikamwambia ah, mimi kuna sehemu nimeelekea, kuna pikipiki nimetoka kurudisha sababu nilikuwa nimezunguka nayo. Nikamwambia unaweza ukaja nyumbani mara moja? Nikamwambia kuna nini? Wakasema bwana, unajua nyumbani mara moja. Akasema ah, mbona nimetoka tu sasa hivi hapo. Bwana, nakuhitaji nyumbani mara moja. Nikasema sio kesi. Kwa sababu nisharudisha pikipiki ya watu, kwa sababu nilikuwa sina usafiri wakati huo, ilinigharimu kuchelewa sana kufika nyumbani. Nilijitahidi kukimbia hivyo bila bahati nzuri nilipata lift barabarani, nikaweza kupata lift na nikawahi kufika nyumbani. Sasa kipindi nafika nyumbani nilikutana na watu wengi kidogo. Mpaka mwenyewe nikapata mshangao, kulikoni? Mbona kama kuna mtafaruku kama watu hivyo, kuna shida gani? Bila kusita nikasogea pale nyumbani. Kufika pale nikasalimia majirani zangu, bwana vipi vipi, kila mtu akaitikia safi kabisa. Nikauliza kuna shida gani, maana mnipigia simu kwa shauku kubwa, kwani kulikuwa kuna shida gani, naomba nielewe. Wakasema kwamba hapa kuna vijana walikuja wamemchukua huyu mwenzako leo mleta hapa, kwamba uliomwacha hapa wewe unadai yeye ni mke wako, kuna watu wamekuja kumchukua hapa. Sasa nikasema hiyo imekwaje kwaje mpaka waje kumchukua, kwani kafanya nini? Wakasema kwamba wamemchukua hapa. Nikauliza ameelekea wapi? Kwa hiyo maki muda nilikuwa ni usiku sana, nilikuwa mida kama saa 7 hivi. Sasa huo muda na mimi nikasema sina budi kumfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nampenda sana, kwa sababu muda si mrefu ambao tumetoka kustarehe wote, tumetoka kuongea wote, alafu imetokea tu mada kama hiyo akaweza kuondoka tu au akachukuliwa na watu ambao mtu yoyote hawezi akalipokea ile kwa heri kabisa. Sababu mtu uchukue maamuzi yote ya kwamba kufuatilia tu kujua nini kinaendelea. Kasema basi hamna shida, ikabidi nitoke pale niende nikamfuatilie mke wangu. Japokuwa nilikuwa sijamuoa, lakini kwa upendo ambao nilikuwa nampenda nichukulia kama ni mke wangu, japokuwa nilikuwa sijamuona, sijamtolea hela kila kitu. Ikabidi nitoke hapo niende nikamfuatilie. Baada ya hatua chache mbele nikasikia kama kuna watu wanazungumza, ikabidi nisimame. Baada ya muda kidogo nikaona na vijana wawili ambao kidogo wameshiba kidogo, ni mbavu kidogo, kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Kulikuwa kama na kamshtuko hivi kama kiliingia katika kamoyo kana kakanidunda moyo. Kajiuliza watu kina nani, mbona usiku huu saa hizi na kuja kuzingatia watu kwa mazingira waliokuwa nayo, si mazingira rafiki, ni mazingira ya porini porini, lazima ushangae hata ungekuwa ni wewe. Kabidi niulize, jamani, mna shida gani? Moja kwa moja wao wakanikamata bila story, wakanibeba. Baada ya kunibeba wakanipeleka alipokuwa mke wangu. Sasa nilipofika pale kwa mke wangu nikamuuliza, vipi, kuna kitu gani kinachoendelea? Akasema wewe tulia tu nitakwambia. Sema ah, hapana, kwa nini uniambie tu? Wewe unabidi uniambie tu kitu gani kinachoendelea, maana sielewi. Maana ndio nakuacha nyumbani, naenda kuisha pikipiki ya rafiki yangu nilikwambia ubaki nyumbani. Alafu napigiwa simu na majirani kwamba kuna jambo limetokea, alafu nimefika pale naambiwa kwamba wewe umekamatwa. Shida ni nini? Naomba unielekeze. Ndio pale alipoanza kuniambia kwamba mimi bwana, kusema ukweli nilikuwa tu nashindwa kukwambia ukweli toka mwanzo kwamba mimi nimeolewa na mume wangu. Na unavyoona yule pale ambaye leo kukamata pale ni shemeji yako. Unasemaje wewe? Mbona kama sikuelewi? Akasema ndio hivyo ninavyokuambia, unabidi uamini hivyo. Nikasema sikiza nikwambie, mimi siwezi kuamini kama unavyofikiria wewe, kama michezo yako tu, kama nakujua mke wangu na tabia ya kuact act. Nahisi kama anaactia vile. Unachosema upo serious? Akasema nipo serious na ninachoongea. Nikamwambia sure, akasema sure nipo serious. Sasa nikasema kwa nini tu siku zote ambazo hukuniambia? Mbona unakuwa hivyo? Akasema kwa sababu tu kuna mazingira yamenifanya mimi mpaka nisiongee. Kuna mazingira. Nikasema mazingira gani ambayo yakufanya wewe usiongee kwa sababu una mume, alafu mimi tayari nishaingia katika penzi lako. Kiukweli ilikuwa ni mbaya sana ile siku kwangu. Ilinifanya nijute. Nikamwambia okay, sawa, mimi nikubali tu kwamba umeniumiza, lakini kumbuka mimi bado nakupenda wewe. Bado nakupenda sana. Kipindi tunaendelea kuzungumza, yule ambaye anasadikika kwamba ni mume wake na shemeji yake walikuja pale. Baada ya kuja pale walinikamata na bila maelezo wakaanza kunipiga. Walinipiga sana ile siku kiasi kwamba niliumia sana. Yeye anasadikika ni mke wangu, alikaa tu mbele akiwa kipindi anaangalia kwa mbali sana, mwangalia mke wangu akiwa bado anacheka. Ina maana alinitengenezea mtego. Niliumia sana ile siku.
Mwanamke ambaye niliompenda, niliomthamini, kumpa moyo wangu wote, ndo aliamua kunifanyia hivyo. Hakuwahi kuniambia kwamba kaolewa, hakuwahi kuniambia kwamba ana mume, lakini imetokea tu siku ambayo wanasema kuna siku ambayo yenye furaha, basi wa huzuni huwa haijitengi, huwa karibu yake. Ndio kilichonikuta. Niliugulia sana maumivu, niliugulia sana maumivu, lakini wale jamaa hawakuwa na huruma na mimi hata chembe, hata kidogo kunionea huruma binadamu mwenzao, walikuwa hana huruma huo. Mke wangu alikuwa ananicheka tu. Kwa sasa sio mke wangu tena, ambaye alikuwa ni mke wangu, akawa anacheka tu kwa mbali, anasema na ukome, nasikia kwa mbali, ukome, ukome kupata wanawake za watu, ukome kupata wanawake za watu. Kiukweli nililala chini huku nikiugumia mwenyewe nikisema kweli, ama kweli wasemayo wahenga yapo. Mimi nilikuwa sisikii la kuambiwa kuhusu yule mwanamke, nilikuwa sisikii la jirani, sisikii la ndugu, nilikuwa nampenda yule mwanamke, lakini mwisho wa siku ndio alikuja kunikuta hayo. Niliumia sana, mapenzi yaliniumiza sana sana, kiasi kwamba mpaka sasa najuta, mpaka hata mtu yoyote akija kutoka katika maisha yangu siwezi, yani siwezi, naona kama ni yule yule tu, kwa sababu nishachomwa na mwiba tangu mara ya kwanza. Kwa hiyo hata nikipita tena hapa nahisi kama najichoma tena mwiba. Niliumia sana kiukweli. Hivi wanawake mnafanya nini? Mbona mnapenda kututesa sana? Mnatuumiza mno. Maumivu nilipitia ni makali sana. Hiyo siku nikajitahidi tu kurudi mwenyewe, japokuwa mdogo mdogo nyumbani, japokuwa nilikuwa sijiwezi, nikarudi tu nyumbani. Nilirudi tu nikipenda jikokota kokota, sina jinsi nitafanyaje, ikabidi nijikokote kokote tu barabarani. Sasa nilipofika nyumbani nikakutana na ndugu zangu pamoja na mama yangu, na wenyewe walikuwa tu pale nje wanasubiria mtoto wao, wanikuta na hali kama ile. Lakini mama baada ya kuniona na hali kama ile, baada ya kuniambia mwanangu pole, lakini ndo alizidi kunitukana na kuzidi kuniambia maneno ya ajabu kwamba ukome, nilikwambia wanawake hawa watakuja kuue, wanawake watakuja kuue. Kipindi hiko na majirani wenyewe walisema tulimwambia huyu. Mimi roho iliniuma sana ile siku. Sitamani tena kupenda, sitamani tena, hapana. Naona kama ndaingia kule kule tulipotoka mara ya kwanza. Acha kwanza niponeshe kwanza majeraha yangu aliyokuwa ananiumiza, kisha nikishapona naweza nikafikiria tena kupenda. Wanawake wamenitesa sana, wameniumiza sana, wameniumiza sana. Moyo wa mtu kichaka, moyo wa mtu kichaka. Ila nachohusia kwa binadamu wenzangu au kwa wanaume wenzangu, hususan sisi wanaume, tuache tamaa. Tamaa tuache. Sio kila unachokiona basi kuona tu kwangu ndo kinafaa. Sio kila chakula unachokiona kimepikwa basi kinafaa kuliwa. Vingine havifai kuliwa kabisa. Na kwa upande mwingine, kwa wale wanawake vile vile tujifunze kuwa waaminifu. Wanawake tujifunze sana kuwa waaminifu, maana uongo si mzuri, kwa sababu unaweza ukafanya kitu kwa manufaa yako, lakini kikamuumiza mwingine. Yote yote, nachowasihi ndugu zanguni, tujifunze kuwa na moyo, tujifunze kupenda pale tunapopendwa. Asanteni sana.